Leo ni siku muhimu kwa nchi yetu ya Tanzania ambapo kupitia chuo chetu cha Maritime Institute Dar es Salaam DMI wameandaa kongamano muhimu la uchumi wa bluu. Kama tunavyofahamu kwamba uchumi wa bluu ndiko tunakoelekea na ndiko ambako sera na mipango na ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, imeainishwa. Na niwapongeze sana waandaaji, lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna kipekee ambapo katika bajeti kupitia Wizara hii ya Ujenzi na Uchukuzi ametilia mkazo sana swala zima la kuweka ama kutenga fedha katika ununuzi wa meli. Tunapozungumza uchumi wa bluu ni vitu vingi viko ndani yake, ikiwa ni pamoja na vyombo vya usafiri majini, baharini na maziwa mkuu na kwenye mito, kwa maana ya meli pamoja na maboti. Lakini tunazungumzia pia swala zima la ulinzi, tunazungumzia pia swala zima la bidhaa zinazotokana na huo uchumi wa bluu. Na kwa msingi huo sasa tumejipanga kama serikali. Kwanza kuna meli ambazo tayari hivi sasa ninavyosema zinaendelea kujengwa ama kutengenezwa, ikiwemo meli ya Mwanza hapa kazi tu yenye thamani ya zaidi ya bilioni 98, na tunategemea itakamilika mwishoni mwa mwaka huu. Itakuwa na uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani za mizigo 400. Na meli hii itakuwa inazunguka nchi za Afrika Mashariki, ikianzia Tanzania, itakwenda Uganda, itakwenda Kenya, lakini itakuwa inakwenda mpaka Kagera kwa maana ya kuanzia Mwanza. Lakini pia kwenye mwaka wa fedha ujao utakaoanza tarehe 1 mwezi wa 7, tumetenga pia fedha za ununuzi wa meli katika ziwa Tanganyika. Mtakumbuka meli zilizopo ziwa Tanganyika ni za miaka tangu enzi za ukoloni, zingine tangu miaka 1950, zingine zina miaka zaidi ya 100. Kwa ziwa Tanganyika halina meli ambayo ingeongeza thamani ya uchumi wa bluu katika ziwa Tanganyika. Sasa kwenye wizara yetu ya Ujenzi na Uchukuzi pia tumetenga fedha hizo kwa ajili ya kuanza ujenzi wa meli mpya. Ukija ziwa Nyasa kuna meli tatu, meli mbili za mizigo na meli moja ya mizigo na abiria. Meli moja ya mizigo na abiria ilipata shida, lakini utakumbuka Mheshimiwa Waziri alinituma kule, nimeenda mara mbili na kutoa maelekezo na maagizo kwamba itengenezwe haraka iwezekanavyo, maana inaokoa usafirishaji, lakini tu si usafirishaji kama huduma kwa mikoa ya Mbeya, Njombe mpaka Songea kwa maana Ruvuma, lakini ndio inasafirisha makaa ya mawe kule kwa sasa. Kwa hiyo tunategemea ifikapo mwezi wa 7 hii ya abiria na mizigo itakuwa imekisha kamilika, kwa sababu ilikuwa ina shida itilafu kwenye injini, lakini hizi meli mbili zingine zenyewe zinafanya kazi. Na ukija bahari yetu sasa, bahari ya Hindi ambayo pia ndio lango kuu la mataifa mengine mengi, ndio maana tumewaalika wenzetu wa Seychelles ambao wao wamefanikiwa sana katika uchumi huu wa bluu, pamoja na Zanzibar, wao wameunda mpaka wizara inayoshughulikia masuala ya uchumi wa bluu. Kwa Seychelles wao uchumi wao mkubwa kabisa, namba 1 ni uchumi wa bluu, lakini namba 2 ni utalii. Sasa mmemsikia balozi wa heshima hapa nchini Paul akisema kwamba wao ndio wana soko kubwa sana la samaki, lakini wao ndio wana kiwanda kikubwa sana cha samaki, lakini pia wanatoa mikopo mabenki yao isiyokuwa na riba kwa wananchi wake. Na sisi Tanzania tunataka tuelekee huko, ndio itakuwa na tija na manufaa ya uchumi wa bluu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, labda mimi swali langu fupi tu.
Ndio.
Chuo hiki cha DMI kina historia kubwa kwenye nchi yetu.
Ni kweli.
Kimeanzishwa mwaka 1978 na hayati Baba wa Taifa.
Ni kweli.
Ni chuo ambacho tukiangalia kidogo miundombinu yake ni kama si nzuri. Serikali imejipangaje? Umezungumza kwa kifupi, labda uzungumza kwa kirefu kupitia media, kukiboresha chuo hiki na hata eneo ambalo mnasema mtalitafutia kwa ajili ya ujenzi wa chuo kingine kipya ni wapi, ili pengine wadau sasa waone kwamba Tanzania imejizatiti katika.
Ni kweli DMI ni kwanza ni chuo pekee Afrika Mashariki ambacho ndani kwanza nchi yetu kinachotoa elimu hii ya masuala ya baharini. Lakini pia kwa serikali, mimi binafsi nimekwenda pale kukitembelea chuo, na nimegundua moja, miundombinu yake si rafiki kwa sababu ni cha miaka mingi, lakini pili, hata vitendea kazi vikiwepo vitendea kazi vya ufundishaji kwa maana ya simulators, zingine ziko za muda mrefu sana, yani ziko teknolojia ya zamani. Sisi kama serikali tayari tulishatenga bilioni 1 ununuzi wa hizo simulators na tayari hizo fedha zipo, wanakamilisha swala la manunuzi ili zije wakati wowote kuanzia sasa.
Hilo la kwanza kwa swala la simulators na miundombinu. Lakini la pili, tunataka tujenge chuo hiki kiwe bora na kiwe cha kisasa. Changamoto iliyopo kama unavyofahamu, eneo lile ni dogo. Tunataka tujenge magorofa, lakini magorofa pale kama unavyoona ni eneo dogo sana, space ndogo. Kwa hiyo ndio maana serikali ikaja na wazo, kwa kuwa chuo kwanza kina miliki eneo lingine katika mkoa wa Pwani, kwamba tunaweza tukawa na baadhi ya kozi zinazotolewa kule, lakini kwa vitendo wakawa wanakuja kufanyia huku baharini. Lakini lengo ni kupata space kubwa na wanaikari nyingi tu katika mkoa wa Pwani. Na sisi tupo tayari kwa ajili ya kukiwezesha chuo chetu kiweze kujengwa na kiwe kama vyuo vingine vilivyo bora na vya kisasa ndani ya nchi yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.